Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar. Kuelekea katika mchezo huu tunaona tayari kikosi cha Simba kimeweza kuwasili na kocha Pablo Franco Martini, dhamira yake ni kuhakikisha kwamba anakwenda kuchukua pointi hizi tatu kwa sababu ni muhimu kwa Simba. Ukiangalia kwa sasa wameweza kuachwa pointi 10 na vinara wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club. Kwa hiyo Simba wanakwenda kumalizia kiporo chao dhidi ya Kagera Sugar na kikosi kipo tayari. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona mpaka sasa kikosi cha Simba kimecheza michezo 12, na katika michezo hii 12 ambayo Simba Sports Club wameweza kucheza wameshinda michezo 7 na kutoa sare michezo 4 katika michezo 12, bila kusahau Simba Sports Club wameweza kupoteza mchezo mmoja. Lakini kwa upande mwingine katika michezo 12 Simba ambayo amecheza amefunga mabao 12 huku yeye akiruhusu mabao 5 na goal difference ni 9. Kwa upande mwingine Simba ana alama 25, anahitaji kupunguza gepu la pointi dhidi ya Yanga ambao kwa sasa wanaongoza ligi wakiwa na pointi 35. Kwa hiyo Simba akifanikiwa kushinda dhidi ya Kagera Sugar, ambapo Kagera Sugar ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu wapo nafasi ya 11, na katika nafasi hiyo ya 11 Kagera basi ifahamike wamecheza michezo 12, wameshinda michezo mitatu tu huku wakitoa sare michezo 4 na kufungwa michezo 5. Na kwa upande mwingine Kagera Sugar na alama 13 zinazofanya kukamata nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu, taarifa ambazo tumeweza kuzipata ndani ya kikosi cha Simba, basi ifahamike wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude ambaye aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Bila kusahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana siku ya leo ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, bila kumsahau mchezaji Dennis Kibu ambao wameanza kufanya mazoezi taratibu ili waweze kurejea katika hali yao ya kawaida ambao watu wengi wameweza kuizoea. Habari njema ni kwamba Henock Inonga Baka Varane ambaye alipata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar ameweza kurejea katika squad ya Simba Sports Club. Bwana, kabla hajaendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itapata ushindi dhidi ya Kagera Sugar, hebu gonga like hapo kama unaikubali Simba, kisha nenda eneo ya comment, ka comment Simba ataibuka na ushindi wa goli ngapi. Tukienda kuanzia kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Kagera Sugar, basi ifahamike golini atakwenda kusimama Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club mpaka sasa. Ni miongoni mwa magolikipa ambao wanaongoza kwa kuwa na clean sheet nyingi katika michezo 12 ambayo amecheza, basi hajaruhusu goli katika michezo 7. Ifahamike Aishi Salum Manula atakwenda kusimama langoni, lakini kama kawaida Simba atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, moja kati ya mfumo ambao kocha Pablo Franco Martini anaupenda sana. Na ifahamike back four ya Simba ama mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Ifahamike fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe, ni miongoni mwa fullback ambao anafanya poa sana katika ligi kuu ya Tanzania bara. Atakwenda kusimama fullback namba 2, lakini fullback namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala, kwa sababu ni miongoni mwa fullback ambao anajua kuanzisha mashambulizi kisha anarudi kuja kukava. Kwa hiyo Mohamed Hussein Tshabalala atasimama namba 3. Namba 4 ya Simba atakwenda kusimama Jose Achen Onyango, miongoni mwa top defender katika ligi kuu ya NBC. Lakini fullback namba 5 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina Henock Inonga Baka Varane, miongoni mwa mabeki ambao ana roho ya kikatili sana, ni beki mzuri sana anaposimama katikati. Ukiachana hiyo, Simba anakwenda kutumia viungo wawili, yani double pivot. Double pivot wa Simba ni kama ifuatavyo. Namba 6 atakwenda kusimama Sadio Kanouté, miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango bora sana katika kikosi cha Simba. Na namba 8 wa Simba atakwenda kusimama Larry Bwalya, kwa sababu Simba anataka utawale wa mchezo. Kwa hiyo Larry Bwalya atakwenda kusimama namba 8. Na viungo watatu wa mbele wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Ifahamike namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, mzee wa kukera, atakwenda kuanza katika mchezo huu. Kwa upande mwingine ifahamike Bernard Morrison atakwenda kusimama namba 7, na ifahamike namba 10 wa Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, huyu atakwenda kusimama namba 10, na namba 11 wa Simba Sports Club atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, miongoni mwa wachezaji ambao ana kasi sana, ana skills. Kwa upande mwingine atakwenda kusimama namba 11. Namba 9 ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere MK14 atakwenda kusimama namba 9. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar. Bwana, nenda neno la comment kwa kikosi hiki cha Simba. Je, ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.